Serikali ya Marekani imeweka vikwazo vipya kwa nchi ya Urusi ikiwemo kusitisha uagizaji wa nishati ya mafuta kutoka katika nchi hiyo ambayo ipo kwenye mzozo wa kivita na Ukraine. Uamuzi wa Marekani umemwibua Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ameishukuru Marekani na Uingereza juu ya misimamo yao dhidi ya Urusi. Msimamo huu wa Marekani umetolewa na Rais wa taifa hilo Joe Biden, ambapo amesema kwamba Marekani haitaagiza tena mafuta ya Urusi. Hatutakuwa sehemu ya kufadhili vita vya Putin, amesikika Joe Biden akizungumza. Rais Biden pia ameonya makampuni ya mafuta dhidi ya ongezeko la bei kupita kiasi, huku vita na hofu ya kupigwa marufuku zaidi ikiongezeka bei ya nishati kwenye soko la kimataifa. Uchochezi wa Urusi unatugharimu sote na sio wakati wa kupata faida au kupima bei, amesikika Joe Biden katika hotuba yake. Siku ya Jumanne, Biden alisema kwamba Marekani iliamua kupiga marufuku kwa mashauriano ya karibu na washirika wao na washirika wote duniani, hasa nchi za Ulaya. Biden amesema kwamba Marekani ni muuzaji wa nishati nje, kwa hivyo anaweza kuchukua hatua hiyo wakati wengine wakiwa hawawezi. Lakini tunafanya kazi kwa karibu na Ulaya na washirika wetu kuunda mkakati wa muda mrefu ili kupunguza utegemezi wao kwa nishati ya Urusi. Ni moja kati ya nukuu ya Rais Biden kupitia hotuba hiyo ambayo ametoa msimamo wa serikali ya Marekani juu ya vikwazo vingine kwa nchi ya Urusi ikiwemo kusitisha uagiziaji wa nishati ya mafuta. Lakini wakati huo tayari Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekwisha shukuru serikali ya Marekani pamoja na Uingereza juu ya msimamo huo wa kupiga marufuku mafuta ya Urusi kuingia kwenye nchi zao. Zelensky aliita marufuku hiyo kuwa ni ishara kubwa kwa ulimwengu mzima, akisema sasa Urusi itapaswa kuheshimu sheria za kimataifa na kuacha kuanzisha vita ama ikose fedha. Naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mwenzangu mchanganya picha ni Edwin TZA.